Sasa leo mimi sitozungumza mengi sana kwa sababu kwa wakati huu hapa nataka niongee na vijana. Vijana wamekuwa hawaambiliki. Utamwambia jambo hili leo, kesho atafanya lile. Na baadhi ya vijana wanaosoma, anasoma shule lakini hahudhurii shule. Sasa jambo kama hilo linakuwa ni baya sana. Tunatengeneza Tanzania ambayo ni mbaya kesho, ndugu zangu. Kwa hiyo wazazi na walezi, tunaomba vijana wetu mjaribu kuwa mna washauri, kwa sababu vijana ndio tegemeo la taifa la kesho. Na sisi wazee tunaelekea, tupo hapa uzeeni, tunawategemea vijana. Sasa vijana ambao wangetusaidia wazee wao ndio kwanza hao wanashinda barabarani, wanashinda huku, wengine wanakaba. Haiwezekani hata kidogo. Jambo hilo baya sana katika serikali. Sasa tunapokuwa na vijana wa hivyo namna hiyo, wanakuwa wanaleta mambo ambayo hayafai. Sasa na serikali hii ya binti yangu Mama Samia Suluhu Hassan, naamini vijana watafanya kazi, vijana watakwenda kuwa na maendeleo sasa kutoka kule ambako vijana walikuwa hawafanyi kazi, lakini sasa hivi sasa tumekuwa na vijana ambao wanakwenda sasa kuwa vizuri kwa sababu ya uongozi uliopo. Kwa sababu kwanza mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu anataka vijana wote wafanye kazi, na ndio maana naona hata Kinkati Muluwanga pale daraja linatengenezwa. Sasa inakuwa ni maendeleo, hao ni vijana wanafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi, walezi na walimu, tuanze kuwalea vizuri sasa vijana wetu wa Tanzania, kwa sababu Tanzania yetu hii tunategemea vijana. Kwa uchumi wa Tanzania tunategemea vijana, kwa sababu vijana ndio wanaochapa kazi, vijana ndio wepesi, vijana ndio wanaosoma, vijana. Kwa hiyo vijana kwanza, tunataka mtusaidie hivyo. Baada ya kusema hayo, mimi nisiwe na mengi sana, kwa sababu naweza nikaongea mengi na nikajikuta nataja mpaka siri nyingi za serikali. Asante sana.